Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako.
Kila saa, kila wakati Mungu amekuwa mwaminifu kiwango cha kuaminiwa, na hata wakati huu Mungu ameendelea kutukirimia mambo makubwa mno na ya ajabu na yenye kutisha kama nini.
Vu na chovu za vu na chovu za
Mimi nakukaribisha mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo.
vu na chovu za
Hii ni Command Your Day na Chomoza ya Clouds TV.
vu na chovu za
Mimi naitwa Mwalimu Renald Mlawi na kukaribisha kwa moyo unyenyekevu kabisa, ili Bwana apate kukuhudumia ukiwa mahali popote pale ambapo ulipo.
vu na chovu za.
Swala la msingi ni lile lile linalokumbusha wakati wowote ya kwamba jifunze kufungua moyo wako mbele za Bwana na jifunze kuamini kile ambacho Mungu anachosema pamoja na wewe ili uweze kupokea kile ambacho yeye ametaka uweze kupokea. Neno la Mungu linasema, wakati fulani tumezungumza hapa, kwa moyo wa mtu huamini hata kupata haki, lakini kwa kinywa chake hukiri hata kupokea wokovu. Ni jambo muhimu sana kama unahitaji kuona ya kwamba kuna kitu kinafanyika kwenye maisha kwako, amini kile ambacho Mungu amesema katika neno lake kwa ajili ya kwako. Nikuombe mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo, tena na tena, ili Bwana apate kutuhudumia kama jinsi ambavyo alivyokusudia kutuhudumia.
Kwa ajili ya kwako. Ni kuombe mtoto
Usiache kushare ibada hii na watu kadha wa kadha, kutuhudumia.
kwa ajili ya kwako, kuambia kwamba.
Hii nayo ni sehemu mojawapo ya kuibariki siku yako. Karibu tuendelee kuibariki siku na kuisemesha kadri ambavyo tunavyopata nafasi ya kuweza kusikia kutoka kwa Mungu aliye hai. Niombe, tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, na kutukuza sana kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Na asante kwa sababu ya uaminifu wako na neema yako. Na asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu aliye ndani yetu, Aba, yani Baba. Na kusina ninakuomba e Mungu, ukapate kuzifungua mbingu zako na ukapate kutuhudumia jinsi ulivyokusudia kutuhudumia katika neno lako. Ninaomba e Baba yangu wa mbinguni, ukapate kutujaza maarifa yako na uweza wako ukapate kuendelea kuwa pamoja nasi. Uzifungue mbingu zako na ukatunyeshee mvua yako ya baraka, na wema wako ukapate kuendelea kuwa pamoja nasi katika siku hii ya leo. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, ninaomba uanze pamoja nasi na ukahitimishe ibada hii kadri neema yako jinsi ilivyo, kwa sawasawa na mapenzi ya kwako, na yule uliyekusudia kumhudumia ndiyo Bwana akapate kupokea kutoka kwako sawasawa na neno lako, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi nimeomba ninakushukuru, amen. Kile kitabu cha Warumi ile sura ya 10 mstari ule wa 17, Warumi ile sura ya 10 mstari ule wa 17, neno la Mungu linasema na sisi katika siku hii ya leo, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kunalo jambo moja muhimu sana ambalo natamani uweze tena kulisikia katika siku hii ya leo, ni kwamba katika haya maisha tunaweza tukawa tunajiathiri kwa sababu ya namna ya vitu ambavyo tumekosa kuvizingatia katika maisha kwetu. Mtu mmoja akasema ya kwamba siku zote tunapozungumza kwa habari ya kusikia ni kama utungishwaji wa mimba kwenye maisha ya mwanamke yoyote yule aliyeko duniani, na yule mnyama ambaye ni mnyama jike ambaye anaweza kutungishwa mimba, anaweza kutungisha mimba na kubeba na kuzaa kile ambacho ameweza kukibeba kwa muda kadhaa ndani ya tumbo lake. Hapo unaniuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Mimi nataka kuzungumza na wewe ni kwamba wakati wowote wa kile ambacho nitakachoweza kukizingatia kwako uweze kukizingatia pia, ni kukwambia na kukukumbusha kwamba inawezekana neno likawa ndio ulikuwa mwanzo mzuri wa mafanikio yanayoonekana leo, lakini pili, neno linaweza likawa uharibifu wa uharibifu unaoonekana leo. Neno linaweza likamfunga mtu, lakini neno linaweza likamfungua mtu. Na kwa maana hiyo, moja ya kitu ambacho shetani amejitahidi sana kwenye maisha Ya wanadamu siku zote ni kujitahidi kufanya kuonekana ya kwamba wakati mwingine kuna mambo tunaweza tukayapuzia, hususan tunapozungumza nguvu iliyoko ndani ya neno.
Kuonekana ya kwamba wakati
Na hapa ninazungumza juu ya namna Paulo anavyosema na sisi katika siku ya leo ya kwamba basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Na hapa nataka nizungumze na wewe ni kwamba unaweza ukaamini kulingana na jinsi ulivyoamua kusikia kile unachoweza kusikia. Hapo unaniuliza, mwalimu, nataka nizungumze na wewe kitu gani? Ni lazima kama unataka kuwa safe kwenye maisha kwako, jizoeze kuchuja kile ambacho unachotakiwa kusikia na kile ambacho haupaswi kukisikia. Kuna wakati mwingine usipojifunza kuyafunga masikio yako, kuacha kusikiliza baadhi ya vitu, vinaweza vikaathiri maisha yako na vinaweza visikupe matokeo hata wakati mwingine unapohitaji matokeo. Hapa ninajifunza kitu gani? Ni kwamba kuna wakati huwa tunaishi maisha ya kujisahau. Tumesikia kwa namna tulivyosikia, na kwa sababu hiyo neno haliwezi likajificha, kwamba imani yetu katika Mungu inajengwa kwenye msingi wa kusikia neno lake Kristo mwenyewe. Na kwa maana hiyo unaweza ukaweka imani yako kwenye kile ambacho unachokisikia kwa habari ya ulimwengu. Ulimwengu una namna unavyoweza kuzungumza na watu wana namna wanaweza kuzungumza, lakini Mungu huwa ana namna anavyoweza kuzungumza kwenye maisha ya mtu. Ile ya kwamba umesikia kwa watu, usipuuzie kile ambacho unachokisikia. Jitahidi kwa namna yoyote ile uweze kujua ya kwamba ni sahihi kwangu kusikia hichi nilichokisikia au sio sahihi. Wale wanaojifunza kwa habari ya mindset, tunazungumza kwa habari ya kitu kinachoitwa subconscious mind na conscious mind. Kuna namna ambavyo kuna vitu, kuna namna ambavyo unatakiwa kuelewa, kuna vitu unaweza ukasikia visiondoke kwenye ufahamu wako siku zote za maisha yako kwa urahisi. Kuna vitu unaweza ukasikia vikaondoka kwa urahisi. Ni lazima uwe makini sana nini ulichoamua kusikia. Neno linaweza likasimama kwenye vipindi nilivyokufundisha na likatengeneza kitu kingine tofauti kabisa na kile ambacho umekuwa unakihitaji kwenye maisha yako. Na wakati mwingine ukafika mahali ukasema, mbona ninaomba sana lakini sioni kile ninachokiombea? Shida sio kuomba. Shida umeamua kuamini nini wakati unapoomba. Huwezi kumwendea Mungu. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Waebrania ile sura ya 11 mstari wa 6, anasema ya kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Ni lazima yoyote amwendeaye, ni lazima aamini ya kwamba yeye yupo, maana yeye huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo kinachotuunganisha na ahadi, kinachotuunganisha na kile ambacho tunachokihitaji kutoka kwa Mungu ni kile ambacho tumeamua kuamini. Umeamua kusikia nini na ukaamua kuamini nini? Kile ambacho umeamua kukisikia na kukiamini ndicho ambacho kinacholeta matokeo kwenye maisha kwako. Mimi leo hii nazungumza na mtu mmoja. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Unatamani kuona kile ambacho Mungu amekisema kwenye maisha kwako kikidhihirika, jifunze kukisoma, jifunze kukisikiliza kila wakati na kusikiliza. Unapopata nafasi ya kufuatilia command kila wakati, sikiliza kwa namna unavyosikiliza. Unaweza usione matokeo yake wakati huu, lakini imani yako inajengeka na imani yako inakuwa. Unajua, kuna wakati ninalojifunza kwenye haya maisha, kuna wakati mwingine kuna imani nyingine inaweza kuwa na nguvu kwenye maisha yetu kuliko imani ya Mungu tuliye naye. Na wakati mwingine tusishangae sana kwa nini tunakuwa na matokeo less ya kile ambacho tumekuwa tunakiomba. Ni kwa sababu kuna mahali tumeamini zaidi. Unapoamini zaidi ndipo penye nguvu zaidi. Unapopungua kuamini ndipo ambapo panapopungua kwenye matokeo ya kile ambacho unachokihitaji kwenye maisha yako. Maana yangu ni nini? Siku zote tunatakiwa kujifunza ya kwamba imani huwa inakuwa. Na imani kama huwa inakuwa, ni lazima uhakikishe ya kwamba unachagua kusikia nini. Ni lazima ili wakuletee kitu gani kwenye maisha kwako. Mimi sina la ziada katika siku ya leo. Zaidi sana ninakutakia baraka za Mungu katika siku ya leo.
Unapokwenda mahali popote pale ambapo ulipo, hakikisha ya kwamba unabagua vitu unavyosikiliza ili neno lisiweze kuathiri imani ulionayo kwenye maisha kwako. Ninaomba niombe. Baba Mtakatifu, ni maombi yangu umpe hekima huyu anayenisikiliza na kunifuatilia mahali popote alipo. Ninamwombea, e Mungu, mfungulie neema yako ipate kuwa pamoja naye. Ninaomba e Bwana, umpe masikio ya kusikiliza neno lako na macho ya kuona ahadi zako. Ninakuomba Baba Mungu Mwenyezi, sawasawa na neno lako, ukapate kuweza kuachilia kile ambacho Bwana umekusudia kukiachilia kwa ajili ya maisha kwake. Baba, mpe hekima ya kusikiliza sauti yako. Mpe hekima ya kuacha kusikiliza sauti za ulimwengu zinazoharibu imani tulizo nazo.
Mungu amekuwa mwaminifu.
Mpe kukua katika imani, mpe kufika mahali ulipokusudia afike, katika utukufu na heshima ya jina lako takatifu. Kristo Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Mungu akubariki. Naitwa Mwalimu Renald Mlawi. Sina la ziada katika siku ya leo, na kutakia wakati mwema uliobarikiwa na Bwana. Siku yako ikabarikiwe, siku yako ikamwone Bwana. Hakikisha unasikia ili uamini. Shalom, shalom.
Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako.